Na pia sio achana na hiyo kwenda kuhubiri. Wewe mwenyewe katika huu ushirika ambao tunaozungumza, ambayo tunasema kwamba mtikisiko utaukwepa, kwa sababu sasa unakuwa umeshajenga ule ukaribu na yeye, mnazungumza. Kwa hiyo kipindi hicho sasa, katika mazungumzo hayo, urafiki wenu ndio ile hali ambayo alikuwa nayo na Adamu bustani ya Edeni. Kwa hiyo utakuta kwamba kama kulikuwa na vitu fulani, unashangaa anakuja, wewe rafiki yangu, unaona kuna kitu kimekaa hapo, ngoja nikitoe. Anakitoa. Naona ulikuwa unakula sijui imekaa nakitoa. Hakuna pepo atabingiria, lakini mapepo anabingiria ndani ya watu kwa sababu watu hawana muda na Mungu. Hata hakuna kutafakari, kukaa nao, hakuna mazungumzo, kwa sababu hatuna njia nyingine ya kuzungumza na Mungu. Kwa sababu mtu mwingine hata akienda kwenye maombi, sio kwamba anaenda kwenye maombi kwamba hata kumwambia tu Mungu nakupenda wewe. Akienda tu ni kwamba ninaomba hiki, ninaomba hiki, kumbuka hiki, kumbuka hiki. Sasa hiyo hakuna kitu kinaweza kuzaliwa hapo. Hapo unapeleka mahitaji yako, lakini mahali kitu kinaweza kuzaliwa ambapo ule upendo wa karibu ambao unaweza ukaumbika kati yako wewe na yeye, hata aweze kufanya vitu kwako bila wewe kuomba. Kwa hiyo utashangaa tu anasema, nina hiki, ngoja nikumbuke na rafiki yangu. Anakuja. Ai jamani, nilikuwa na hiki, nilipita dukani nikanunua hiki na hiki, nikasema wacha nimkumbuke na rafiki yangu, nikuletee na hii zawadi. Huko muomba. Lakini unaanza kushangaa, hiki kimekuja, hiki kimekuja, hiki kimekuja. Sio kama kitu lazima upeleke ndio upate. Na watu wamejengewa misingi hiyo, lakini mimi nakufundisha misingi mingine ambayo ni misingi ya ukuaji wa kiroho, misingi ambayo sisi ndio tulitakiwa kuwa hivi. Adamu hakumwambia Mungu, nipe basi hao simba niwaite majina, nipe basi hao wanyama. Yeye aliwaumba wale wanyama kwa ajili ya Adamu, na yeye atafanya, ataleta vitu kwa ajili yangu. Kwa hiyo, kwa nini sasa hivi imekuwa lazima nimshurutishe ndio afanye? Kwa sababu kuna kitu hakiko sawa, kuna umbali, ile gap imetokea kati yangu mimi na yeye, ndio inafanya mpaka niseme jamani, mko nione sasa jamani, tunafanyia. Lakini kama tuko pamoja, tunazungumza tu, tunaongea, tunaenda tukiongea, tunaenda tukiongea, unashangaa baadaye akiondoka anasema, nimemwacha rafiki yangu kwa hali ya machozi, ngoja nipelekee zawadi fulani. Unashangaa ka umepokea hela, unashangaa ka huyu amefanya hivi, unashangaa ka hiki kimefanyika, unashangaa, unabaki mtu wa kushangaa siku hadi siku. Hiki ni kiwango chengine ambacho ndicho kanisa linatakiwa kuishi kwayo. Lakini sasa neema Mungu iweze kututosha ili kuweza kufanyia hii kazi ili tuweze kufika katika hatua hii. Andika Joshua sura ya kwanza mstari ule wa 7 na 8. Namshukuru Mungu naenda polepole leo. Namshukuru Mungu kwa hilo. Joshua sura ya kwanza mstari wa 7 na 8. Anamwambia Joshua, uwe hodari. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Hapa Mungu akumwambia Yoshua, mimi nitakubariki. Alimwambia tu hakikisha hichi kitabu kisitoke kwenye kinywa chako, alafu hakikisha unayatafakari maneno haya usiku na mchana. Maneno yake kitabu hiki usiku na mchana, Unayatafakari. Katika kuyatafakari itakupa kutenda. Tunashindwa kutendea kazi neno la Mungu kwa sababu hatutafakari lile neno. Ndio maana hata watu wanakuja kanisani wanasikiliza neno, wako hapa pia vichwa vyao viko huko, na wakishasikiliza wakiondoka wana makorokoro washaya, kama alivyosema mtumishi wetu. Wengine anafanyia mchungaji hivi, sasa huyu anafanya hivi, wengine hawafanyi, wanakuwa wamekaa wanasikiliza, lakini huko anachora ramani nyingine, yuko huko kwenye biashara zake nyingine, yuko huko kwenye ramani nyingine, na ikifika ibada imeisha tu, na mafundisho yote aliyofundishwa kila kitu anasema no, akili na ana switch off huku, ana switch on huku, anaenda. Akifika huko anakwenda na uongo anasema huko, lakini ndani ametoka kwa nini? Ndani ametoka kuambiwa, kufundishwa kwamba asidanganye, kwamba uongo ni dhambi. Lakini akifika huko, kwa sababu ana kitu anataka, atasema uongo. Yale aliyofundishwa huko, anasema lakini maneno yenu mimi naisha zangu, anaenda anafanya mengine. Sasa katika haya anayokwenda kuyafanya kule, hawezi kufanikiwa, hawezi kufanikiwa kwa sababu maneno ya kitabu yameondoka kwenye kinywa chake. Kwa hiyo hakuyapatia nafasi ya kuyaingiza kwenye moyo. Kwa hiyo hata aweze kuyatafakari, hata ndipo aweze kuyatendea kazi. Na kwa jinsi hiyo mtu huyu kustawi hataweza. Na hiyo ndiyo hali ambayo kanisa tuko nayo sasa hivi, kwamba kila mmoja ana hustle, ana struggle kivyake ili aweze kufanikisha. Lakini kumbuka hapa tumesoma, ameambiwa mimi nimekupa haya ili uyafanyie kazi, ndipo haya yaweze kuonekana kwako. Nimekupa haya neno hili, na ngoja nirudie, yamkini nilipokuwa nasoma ulikuwa huelewi. Anasema kitabu hiki, mstari wa 8, cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, manake yaweke ndani yako, upate kuangalia kutenda sawa sawa, kwamba yale unayoyaona huku, unayoyasoma huku, ndiyo kayatende. Haya, tukiulizana leo, tuna sisi tunaobeba Biblia, yale tunayoyasoma kwenye Biblia kweli ndiyo tunayoyatenda? Sio, twafanya tofauti. Kwa hiyo anasema ukayatende, anasema upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa huko, maana utakapoyatenda sawasawa na yalivyoandikwa, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Sio wewe utastruggle ili njia yako ifanikishwe. Mimi kutenda tu, kutendea yale maneno ambayo nimeyapata, kwa maana kanuni, amri, agizo, sheria zake, nikazijua na nikaziishi, ile njia yangu itatengenezwa, na sio mimi nitaitengeneza, sio mimi nitaitengeneza. Watu wanafikiri kwamba Mungu hatuoni. Sio mimi nitaitengeneza. Ninachofanya huku, ninayoishi duniani, yanaonekana mbele za Mungu. Kwa hiyo wakati mimi ninapoendelea kuweka ile neno lake ndani yangu na kulitendea kazi, ndivyo ambavyo njia yangu inapoendelea kusafishika. Itafika mahali nitaanza kuona vitu ambavyo vilikuwa haviwezekaniki, milango ambayo ilikuwa imefungika itaanza kuona inafunguka bila wewe kutumia gharama iwayo yoyote. Kitu ambacho watu walihangaika ili kukipata, wewe watakuona unakipata kwa urahisi. Kwa nini? Njia yako inasafishwa na yeye, kwa sababu mimi nimetenda yale ambayo nilitakiwa kuyafanya. Njia yangu inasafishika, Na ikisafishika, ustawi unaachiliwa. Ustawi unanifikia kwa sababu njia yangu ni safi. Ustawi unashindwa kutufikia kwa sababu njia zetu zimefunga, njia zetu zimefunikwa, njia zetu zimejaa hizo makorokoro yamejaa hapo. Na kwa sababu hiyo sio sisi tunajaribu kusafisha njia zetu kwa maombi yetu, hazisafishiki kwa njia hiyo. Ni yeye anasafisha, wakati mimi nimefanya yale ambayo yalikuwa yananihusu kwa upande wangu. Ndio hichi ambacho alimwambia huyu kwamba utastawi sana. Tena hajasema tu kwamba utastawi, utastawi sana sana sana, bila wewe kujua unastawi vipi sana. Kwa hiyo tukija kuangalia swala la kusoma neno ama kusoma Biblia na kutafakari, linafungua milango mingi ambayo ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo usisome Biblia kwa sababu umeambiwa usome. Usisome Biblia kwa sababu mchungaji wako amekwambia usome. Usisome Biblia kwa sababu unatafuta kitu. Soma kwa sababu ni wajibu wako. Soma kwa sababu unajenga ukaribu na Mungu wako. Ule ukaribu, wataitwa malaika watakuja kusafisha njia yako. Ninakueleza kwa sababu mimi ni shahidi namba moja. Mimi nilikuwa mvivu wa kusoma neno tangu kule zamani, nilikuwa mvivu sana. Nilikuwa sipendi. Lakini hata sijui ilikuwaje, nikasikia tu kama msukumo, ni Roho wa Mungu. Tena nilikuwa safarini huko, wakati hizo nilikuwa huko safari zangu. Nikawatuma mahali, nilikuwa kwa binti yangu. Nikamwambia naomba ukitoka naomba nijie na countable. Akanijia. Ikawa mimi asubuhi kabla sijafanya chochote, nilikuwa siwezi mimi kukaa na kutafakari. Nikaanza kuona, mbona kama vile nilikuwa sioni sasa naona. Mbona kama vile ilikuwa hivi sasa hivi. Mbona ilikuwa hivi sasa hivi. Ndio sasa nikaanza kuona njia inaanza kufanywa hivi. Ikatengenezwa, ikatengenezwa, mwisho wa mwisho ikaanza kuona mbali bila kujua nimeonaje. Mwisho wa kwisha ninakumbuka hiyo siku niko asubuhi nimelala, ilikuwa alfajiri, nimelala usiku, asubuhi alfajiri imefika. Nina kama vile ndio nakuwa macho kutaka kuamka, ama kama vile nimelala, kama vile naota, kama vile sijui naona maono, kama vile sielewi ilikuwa ni nini. Nikawa nawasikia malaika wana. Sasa mimi nasema mbona nawasikia hao malaika hapa, najiuliza mbona hao malaika wako hapo na mimi niko kitandani? Nikaona wanaingilia hapo kwenye mlango, hao wamekuja, alafu wakawa wanaimba sauti ambayo sijawahi kuzisikia hapa duniani. Hakuna vyombo, hakuna kitu chochote, lakini sauti utafikiria sio kama ni kitu gani, nyingi nyingi, yani sijui zilikuwa ni sauti ngapi, lakini walikuwa wanaimba, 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 wanaimba. Walivyomaliza nikachukua simu na mimi nikaimba ule wimbo walikuwa wanaimba, na nikaenda nikaurekodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kusikia nyimbo za mbinguni, utaanza kuachiliwa vitu ambavyo ulikuwa uvijui. Wacha nini hizi mnaenda kuokota bolingo huko za kina watu wa Kongomani, alafu ndio mnafikiri kwamba ni style. Hamna kitu. Mbinguni kuna nyimbo bwana. Mbinguni kuna nyimbo, kuna sauti wanaimba malaika, sauti ambazo duniani hamna, lakini njia zetu zimefunga. Zikifunguka utapata kila kitu. Mbinguni kuna kila kitu ambacho tunahitaji, lakini njia zetu kwa sababu zimefunguka. Lakini mimi nimesema na wewe mambo machache ili kuweza kuangalia namna gani unaweza ukaitengeneza njia yako ikafunguka. Sijasema usiombe, lakini kama ulikuwa unatumia njia hiyo tu, nenda ka apply na hii pia. Hii itakuletea majibu haraka na utamuona Bwana akiwa karibu na wewe kwa haraka, utamsikia kwa haraka. Yaani kuna taabu fulani ulikuwa unaipata utaipata tena. Kwa nini nasema kuna taabu ulikuwa unaipata utaipata tena? Kuna wakati ambapo mara nyingi tunakuwa njia panda. Maisha yetu yamejaa kuwa njia panda. Kuna wakati mwingi tunataka kufanya vitu fulani fulani, lakini tunajikuta hatuwezi kwa sababu nakosa maamuzi. Alafu nayataka maamuzi, alafu sijui nayapataje maamuzi. Na wakati huo ndio nataka maamuzi, alafu yule niliyemtegemea anisaidie katika hilo yuko mbali na mimi. Hii ni njia ambayo utapata maamuzi ya kila kitu hapo hapo. Yaani hautahitaji kustruggle, Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, kwa sababu utakuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii mimi niseme kwamba hii ni njia ndogo sana ya kawaida, lakini ina matokeo mazuri ya kuepuka mtikisiko. Ukishakuwa karibu yake, ukishafunguliwa njia zako, mtikisiko huu haukuhusu, hautakuhusu wewe. Kwa sababu kama nilivyosema, mtakapokuwa mnatembea, mnaongea, mnafurahi, unasoma neno, unalitafakari, unakutana na andiko moja hapo tu, mstari mmoja, anasema Elena, hapa kuna kitu cheupe cha anakitoa, ndio ule mstari sasa umejigundua kupitia mstari huu. Kwa hiyo unachapa na kiondoa. Ah, hii nguo yako imekaa vibaya, Elena, imejikunja hapo, ngoja ifungue hivi. Ni mstari mmoja ama neno moja tu, unashangaa anakutengeneza kwa hatua kwa hatua kwa hatua, na anapoendelea kukutengeneza kwa hatua ndivyo ambavyo shetani, hizo ndio njia ambazo hataki na anazuia watu, sababu anajua huo ni ule ushirika ambao ukijengeka na ukawa imara hawezi kukupata tena, kwa sababu mafinyofinyo yale ambayo yanayokaa ndani ya nafsi zetu, ambayo unakuta leo nasema afadhali tangu juzi sisikii tena ile hamu sijui ya nini nini nilikuwa nasikia, lakini baada ya siku 4 kile kitu kimerudi tena, unaanza nitafunga tena siku 3. Utakuwa hauishi maisha hayo, utakuwa unaishi aina fulani ya maisha ambayo unatembea na Bwana, unaambatana naye, na hapo sasa ndipo utaanza kuyaona sasa yale ambayo ulikuwa ukiyaona ni sawa, kwa sababu ulikuwa katika ulimwengu wa vurugu. Ukifika hapo karibu na kitu cha namna hiyo, ama ukiwa karibu na kitu hiki, ndio unaanza kukiona ubaya wake, ambapo mwanzoni ulikuwa huoni. Kwa hiyo unaanza kuona. Kwa nini? Kwa sababu hauko tena kwenye ulimwengu huo, uko kwenye ulimwengu mwingine. Na ukishaingia kwenye huo ulimwengu mwingine, shetani kule hayuko, hawezi kusogelea ila kwa kibali chake Bwana, kwamba ataomba kibali, na pale unakuwa Mungu anakuwa sasa umeshamjengea Mungu mazingira ya kuaminiwa na yeye. Kwa hiyo anajua kabisa anapomtuma shetani akuguse, anajua umeaminiwa na yeye, kwa sababu umemtengenezea mazingira yale, na yale makorokoro ambayo ashayatoa ndani yako yote. Kama shetani atakuja kwa njia ya tamaa ya ngono, kama wewe ulikuwa ni mtu wa zinaa zamani, Bwana ameondoa hiyo ile tamaa ambayo ya mwili ambayo shetani atajaribu kuleta, kama ni msichana, kama ni nini, wewe utamwona ni mti, utamwona kwamba ni msichana. Kama ataleta nini na nini, unakuta watu wameokoka. Kuna mambo mengi huko kwenye simu, akifika mahali akikutana na vitu watu wamekaa uchi, unamwona anakodolea macho, na ameokoka, anakaa hapo anakodolea macho, lakini kwa sababu yuko kwenye ulimwengu huu, sasa anaona yuko peke yake. Lakini ukishaondoka kwenye huo ulimwengu, ukiingia kwenye ulimwengu mwingine, unapita labda unapita nuko Facebook unatafuta vitu vyako, unakutana haraka, mimi huwa nakimbiaga, utafikiri kwamba nitakatika miguu. Na kile anasema ni kitu gani hicho anaweka, yaani akasirika, utafikiri wananionyesha nini, lakini watu na biashara zao, lakini watu wanaangalia. Sasa nimetoa mfano kwa kuonyesha kwamba ukishaingia katika ulimwengu huo mwingine, hivyo vitu vitakuwa unasikia maudhi ndani yako ukiviona, na mambo mengineo mengineo mengi. Kwa nini? Kwa sababu haviko tena ndani yako. Kwa hiyo kuishi kwako katika wokovu, hautaishi kwa kujizuia, bali utaishi katika yale maisha sasa yaliyobeba wokovu sahihi, yaliyobeba uhalisia uliotengenezewa kule mbinguni, kwamba utakuwa umeingia ndani ya ule wokovu na umekufunika na umekubeba. Amen. Tusimame. Leo mchana nimefundisha kweli, yaani mpaka mwenyewe nimejimaindi. Sijaanza hivi nikamaliza hivi, hata nimesikia kama nimewekwa mtungini. Nafikiri kwa sababu Bwana alikuwa anaongea mambo ya nyeti, basi akaona Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako ambaye Bwana umetujalia siku ya leo. Umetupeleka hatua nyingine tena siku ya leo, zaidi ya tulivyofahamu na kujua juu ya kutafakari, zaidi ya tulivyofahamu na kujua juu ya kulisoma neno lako, zaidi ya kufahamu jinsi ya kuwa na tabia ya ushirika na wewe.
Umetupeleka hatua nyingine zaidi. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umesema nasi kwa lugha nyepesi inayoeleweka. Nasi tunakushukuru kwa lugha hiyo ambayo umetutafsiria kupitia Roho yako Mtakatifu ili tukatendee kazi, na ndiposa neema yako inayotosha ikatutoshe katika maisha yetu. Na kwa utukufu wako Bwana, twajiweka wakfu mikononi mwako jioni ya leo katika yale umesema nasi, ili yakaumbike ndani yetu. Naomba kila mmoja aliyesikia neno hili ukaumbe kitu kipya ndani yetu, ili tukaweze kuwa na mwanzo ulio mwema wa tafakari mpya, ili katika tafakari hiyo wema wako ukapate kuonekana kwetu. Na kwa utukufu wako Bwana, twajiweka wakfu mikononi mwako. Kila nafsi naiweka wakfu chini ya mkono wako usioshindwa, ili kupitia neno lako ambalo umetupa jioni ya leo ukaendelee kutukarabati na kututengeneza na kutusimamisha ukituimarisha katika wokovu uliotupa. Matamanio yetu ni siku ile ikifika tuweze kukuona katika ushindi na si kwa aibu. Asante Mungu wangu na mtakatifu unayeishi, katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Basi tunamshukuru Mungu. Nimekatiza muda wangu, sikukatiza, nimeishia hapo. Nafikiri tutakuwa na kipindi ambacho kama kuna mtu ana ushuhuda anaweza akatoa ushuhuda, kama ana neno anaweza akawa nalo, lakini mimi naomba nichukue nafasi hii. Tuna wageni ambao wamekuja. Pastor Janet, you are welcome. Come. Hallelujah. I speak in Swahili, but Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya familia hii. Yaani ni binti yangu alafu ni mtafsiri wangu. Niliendaga Uganda, yeye ndo ananitafsiri kama sio that you are my daughter but you are my interpreter. When I come to Uganda, you interpret for me. Mtafsiri mzuri sana. Anatafsiri kwa lugha yao ya huko ya Uganda, anatafsiria huko. Kaka yake ni rafiki yangu na ana kanisa kule, na tumekuwa tukihudumu kwa muda mrefu tu pamoja. Ni vile tu nilipokuwa grounded kwamba nikae sasa kwa ajili ya kazi hii ya chuo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki nikawa sijaenda tena. Hata juzi tulikuwa tunaongea Facebook, unakuja lini Uganda? Nikasema nitakuja tu. Ngoja nitakuja. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ni mwanafunzi wangu mzuri na amekuwa akijifunza tangu akiwa kule. Na siku zote alikuwa analia anasema mimi I want to learn, nataka kujifunza, nataka kujifunza. Kwa hiyo tulipoanza chuo nikamwambia. Kwa hiyo alitaka kuja asome huko. Sasa nikasema itakuwa wakati alikuwa msichana bado hajaolewa. Nikamwambia sasa kuja na kurudi itakuwa gharama. Kwa hiyo hawa ndio waliofanya nikaanza ile kanisa la online. Kwa hiyo ndio nikalianza kwa ajili yao ili waweze kulisoma wao walio mbali. Kwa hiyo huyu ni mwanafunzi wetu, amemaliza certificate na diploma. Kwa hiyo anakwenda kugraduate leo. You have finished diploma, certificate and diploma, you are among the ones that are going to graduate. Na pia ni mmoja kati ya wachungaji watakaosimikwa katika uchungaji. So you can just speak.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
I'm so humbled
Ninanyenyekea
because the Lord has been faithful.
kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu.
This is my first time to step in land of Tanzania,
Hii ni mara yake ya kwanza kukanyaga katika ardhi ya Tanzania,
but the Lord has fulfilled my heart's desire.
lakini Mungu ameweza kutimiza haja ya moyo wake.
I am humbled to Apostle,
Ninanyenyekea kwa mtume,
for he has been there for me as a mom.
amekuwa kwa ajili yangu kama mama,
Until now, I'm here.
na hata sasa niko hapa.
I give God the glory.
Anampa utukufu Bwana.
Those times when Apostle used to come to Uganda, I was still single.
Wakati huo apostle alikuwa anakuja Uganda, alikuwa bado ni binti mdada, hajaolewa.
And I Give God the glory, He gave me marriage.
Na anamshukuru Mungu na kumtukuza kwa sababu amempa ndoa.
And when I joined the school,
Na alipoingia katika madarasa ya machuo,
my husband stood with me
mume wake alisimama naye
to see that I have finished and I have come to graduate.
akihakikisha kwamba amemaliza na amekuja kwa malizo.
I can't tell it all because I'm very happy.
Hawezi kuendelea kusema kwa sababu ana furaha iliyopita kipimo.
And we give God the glory for safe journey mercies.
Na anamtukuza Mungu kwa ajili ya safari ambayo Mungu amewasafirisha salama.
1 week before we came, our baby got sick and we were admitted in the hospital.
Wiki moja kabla hajaja mtoto wao aliugua, wakawa wamelazwa hospitali.
They checked, no sickness, money went.
Walimcheck, walimwangalia mtoto hakuna ugonjwa, fedha zikawa zimeibiwa huko.
So we decided to travel by faith.
Waliamua kusafiri kwa imani.
Then yesterday when we reached Nairobi,
Jana walipofika Nairobi,
again the baby was attacked until we had to look for the hospital.
mtoto tena akavamiwa na magonjwa na wakatafuta hospitali.
They treated it.
Wakamtibu.
When we came back to the booking office,
Walipoenda katika ofisi ya tikiti basi
the baby started vomiting seriously that we cannot travel.
mtoto akaanza kutapika sana, kwamba ilikuwa wasiweze kusafiri.
So my husband ran back to the hospital.
Mume wake akarudi hospitali.
And those people were like, that is the reaction of the medicine.
Kwa daktari wakamwambia kwamba ni matokeo ya dawa alizopewa.
So we believed God and we prayed
Walimwamini Mungu na wakaendelea kuomba, na hata sasa wako hapa.
until now we are here. The glory for
I greet you all in the mighty name of Jesus Christ.
Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I love you all in the mighty name of Jesus Christ.
Ninawasalimu nyote na wapenda katika jina la Kristo Yesu.
I am humbled to be in this place.
Ninanyenyekea kuwa mahali hapa.
This is my second time to step in the soils of Tanzania.
Hii ni mara yake ya pili kukanyaga katika ardhi ya Tanzania.
First time I came, I passed to Moshi on my way to Zambia, to Zimbabwe by road.
Mara ya kwanza alipitia Moshi akielekea Zambia, Zimbabwe kwa barabara.
On my way back,
Wakati akirudi,
I reached Dar es Salaam bus park. Is it still very busy?
alipofika Dar es Salaam kwenye kituo cha basi, kulikuwa busy sana, kulikuwa na mambo mengi.
I think it is still very busy.
Yeah.
Buses fill and they just people run.
Anasema anaona mabasi yanajaa, mabasi yanaondoka, yani kituo kilikuwa kule Dar es Salaam kwenye basi stand
People just run. To me, it was a tourist attraction.
ilikuwa ni jambo la kushangaza ni.
Well, not even the airport in Uganda is as busy as that bus park of Dar es Salaam.
Maana hata airport ya Uganda haina shughuli nyingi kama hicho kituo cha basi cha Dar es Salaam.
Hallelujah. We connected, we came past midnight at 2 a.m.
Wali connected
We came and we had a stopover at the bus park, Dar es Salaam bus park.
in Nairobi.
It was very hot at 2 a.m. in the night.
Aha, walikuja ilipofika, walipoingia Tanzania saa 8 ya usiku kulikuwa na joto sana hapa Dar es Salaam.
So at 2 a.m. from coming back from, no, I'm talking about my journey before, the first time.
Oh, the other time. Okay, now I get it. Yaani anasema wakati wa safari yake ya kwanza alikuta joto, kulikuwa na joto sana.
So I told my wife, Nairobi is very cold, but we are going to a place which is very hot.
Akamwambia mke wake, Nairobi kuna baridi, lakini tunakokwenda kuna joto sana.
Nairobi, we covered him with all the clothing.
Walimfunika mtoto wao Nairobi kwa nguo nyingi kwa sababu kuna baridi.
But when we reached Bagamoyo, some road going to Bagamoyo, we undressed him at least.
Walipopitia Bagamoyo ili wafike Dar es Salaam, walimvua nguo zote.
Hallelujah. But I thank God that I'm here.
Na anamshukuru Mungu kwamba yuko hapa.
And I thank God for Mama.
Na anamshukuru Mungu kwa ajili ya mama.
My wife has been telling me about you.
Mke wake amekuwa akimweleza habari zangu.
When somebody tells you about somebody, like when John the Baptist tells the people about Jesus Christ,
Kama vile Yohana Mbatizaji alipokuwa anaeleza watu habari za Yesu,
he said that, behold the Lamb of God that takes away the sins of the world.
anasema kwamba sema kwamba huyu ni mwana kondoo anayechukua dhambi za ulimwengu.
So they left John the Baptist and followed Jesus Christ.
Na watu wakamwacha Yohana wakamfuata Yesu
Because of the testimony of John the Baptist,
kwa sababu ya ushuhuda wa Yohana Mbatizaji.
the testimony my wife gave me about Apostle
Ushuhuda ambao mke wake alimpa kuhusu mtume mimi,
made me love and respect the anointing and the grace of God upon Apostle.
ikampa yeye kuheshimu mafuta yaliyoko kwangu.
Hallelujah.
Amen.
I've listened to some of the teachings because you send in WhatsApp Kiswahili, then you bring in English.
In English, yeah.
The teachings are real.
Amekuwa akifuatilia hata yale masomo ambayo nimekuwa nikituma kwa mke wake, nilikuwa ninatuma kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Nasema mafundisho hayo ni ya kweli.
Hallelujah.
Amen.
It is a real teaching.
Sema ni mafundisho ya kweli kabisa.
There is no joke about it.
Hakuna no joke.
Yeah.
Hakuna mzaha katika mafundisho hayo.
When I saw the message, I was telling my wife that anybody joining this school of ministry, anybody joining this training, must be a serious minister, not just somebody who is joking.
Akamwambia mke wake, mtu yeyote anayejiunga na chuo hiki lazima awe ni mtu aliyemaanisha kumtumikia Mungu.
Hallelujah. And God bless you.
Mungu awabariki sana.
We are happy to be in this place.
Tumefurahi kuwa mahali hapa.
Amen.
Amen. Basi tunambariki Mungu kwa ajili yao. Kwa kweli ni marafiki zangu wa karibu sana tangu msichana. Nakumbuka hata wakati huo ndo alikuwa amemaliza chuo, kwa naenda kugraduate, nafikiri kwa diploma something something. Nilikuwa huko kwa na seminar. Lakini niliwapaza ushuhuda wa darasani, nikawaambia nilikuwa Uganda nikifundisha, alafu mpaka mtafsiri wangu watu mapepo yaliibuka hapo, mimi nilikuwa nafundisha, wakakimbia, mchungaji akakimbia kwenda kuwafuata, ndio kaka yangu sasa kwenda kuwafuata kule, anarudishwa kwa amebebwa, mguu umeshavunjika. Mtafsiri alikuwa anamtafsiria naye, mimi nahubiri naye ameshapigwa chini. Kwa hiyo nilikuwa kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili yao. Ni marafiki zangu wa karibu, tumefanya kazi na bado tunaendelea kufanya kazi. Hata kaka yake atakuja siku moja. Ni vile tu sasa hivi nimekuwa na hii kazi ambayo imenipa kukaa na kutulia mpaka iweze kusimama, lakini ni watumishi wazuri, ni mama mzuri, sasa hivi namuita mama, lakini binti mzuri. Alikuwa karibu sana na mimi, nimekuwa mshauri wake wa karibu,